Ambaye naye ameshaondoka, Olomi,
Olomi, ndio.
Lomi.
amepata kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa pia na kamanda kanda maalum ya Dar es Salaam, Muliro Jumanne, amezungumza kwamba yani ajali alikuwa ameipata ilikuwa kiasi kwamba yani kumtambua kwa haraka
Mm. Ndio. Haikuwa rahisi.
Ilikuwa ni ngumu
inaweza ukawa unampita, kwa hata ndugu ile kumtambua kwa haraka na hiyo ajali ilitokea external.
Mm. Haikuwa rahisi. Okay.
Kwa hiyo sema sasa haikuwa rahisi sana
Okay.
kumtambua.
kumtambua. Sasa ukiwaza hivi na kuwa anaendesha pikipiki, unauliza, unawaza aliingia chini ya uvungu wa fuso au alipiga kaenda akapiga kichwa chini, au kama amevaa kofia au uso kwa uso, au kwa hajavaa kofia ngumu.
Mm. Mm. Mhm. Au uso kwa uso.
Unajua kuna wakati mwingine hata hizi kofia ngumu ambazo tunaambiwa tuvae huwa tunaona kama mzigo.
Mm. Mm. Mm.
Na wengine tunazifunga kwenye pikipiki aidha mbele au nyuma.
Mm.
Naning'inia.
Au wengine hatuna kabisa.
Mm.
Tuna ya tenki, yani tunaona yani hivyo.
Au mwingine kaweka juu ya tenki hapo. Safi
Lakini zina umuhimu mkubwa sana.
Sana sana.
kabisa.
Na kuna sio kila kofia ambayo ni madhubuti. Kuna vikofia vingine kama fundi ujenzi. Umevaa tu, yani mradi tu
Kile
Yaani kitasindikiza kwenye
mtu
umezungumza
kunyonga kile. Kitakusindikiza kile kuku kama kukaba.
umezungumza kuhusu kofia ngumu. Nimekumbuka kuna kipindi fulani ilikuwa ajali zilikuwa nyingi. Sasa akawa anaulizwa, alikuwa kamanda wa kikosi cha usalama barabarani kipindi hicho, Kamanda Mpinga.
Ndio.
Anaulizwa sasa bana, unakuta wakati mwingine ukienda kwenye pikipiki kofia ni chafu, yani huwezi of course ni kweli kuna kofia zingine ukiiona hivi hata kutaka kuingiza hivi unaona namna gani.
Unaona ina ya.
Sasa kamanda akaambia, sasa ukijua leo unapanda pikipiki wewe una mfuko wa rambo, unaingiza mfuko wa rambo kule alafu unavaa juu sasa.
Hapo maisha yaendelee.
Hicho ndio wewe unavaa au utaki nunua ya kwako. Unajua leo unapanda pikipiki unaondoka nayo nyumbani umeibeba.
Unanunua.
Zanzibar umeweza. Yaani sio kununua kofia ngumu. Kama wewe ni mpandaji mzuri wa pikipiki.
Unakuwa nayo.
Unajua kuna mtu mwingine kwani swala la kupanda pikipiki kwake ni kila siku ni kitu cha kawaida.
Nunua ya kwako. Kawaida.
Kwa nunua helmet yako.
Unaenda unanunua tu na kana, ukifika pale kwanza atakushangaa.
Mm.
Unaambia hiyo kana nga kada funga kionda.
Twende. Twende.
Kibat.
Ukifika pale lipo shika mkononi huyo. Fika ofisini iweke. Hivyo.
Masuala ya kuchukua kofia ambayo ina jasho la mtu la mwaka juzi.
Ila kweli kuna kofia ni chafu na zinanuka.
Ya.
Kofia ngumu nyingi sana kwa mabodaboda. Ndio maana mtu mwingine anaamua kuishika tu mkononi. Chafu. Na ni bodaboda wachache sana ambao wanazifanyia usafi.
Sasa okay. Kwa hiyo kipi bora? Upige kichwa chini kipasuke kama yaya au kwa hii kwa muda mchache chafu?
Kukwepa kofia chafu.
Ah bana, ni yani sio nikisema kuvaa chafu ni sawa, lakini pia kitu kichafu sio kitu kizuri, lakini mbaya ni kupata ajali na kupasua kichwa chako. Kwa hiyo nafikiri tu
Lakini nzuri zaidi ni kuifurahia safari pia.
Weka kitambaa basi.
nafikiri kila mmoja atimize wajibu wake.
Sio kitambaa tu basi.
Boda boda kisha basi angalau kwa wiki mara moja amefua kofia ngumu ile ya abiria iwe safi.
Aisafishe. Au muda upo.
Of course, unachokiongea ni sawa, ndio maana nikasema mwisho wa siku ni kuifurahia safari, kwa sababu hata kama unajua unakuja kwenye kipindi sasa hivi umetoka saa 4 nyumbani.
Ndio.
Ndio.
Kwanza unapoambia kwa kujiandaa kisaikolojia, kimwili na kiakili pia.
Mm.
Katika vitu ambavyo mwisho wa siku vinaweza vikaharibu mudi yako ya siku au mudi yako ya kazi pia. Ni hiyo kuchukua kofia chafu kuivaa. Yaani ile willing ya furaha yako yote inapotea.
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 Yaani
Na kuna kofia zinanuka. Brother.
au yule
Sasa
Ndio nachokwambia hicho.
dereva
yaani kuna vitu mimi
kuna vitu vya kuviepuka mapema tu.
Yaani kofia
Yeah, of course.
Mapema.
ukiishika hivi kama jasho limegandagandiana pale, yani alafu yani alafu bodaboda ni wajanja zako safi.
Kuna kama nyie huko ndo mpate mba pamoja.
Weka gua yani ya kwake unakuta iko mimi mda haya leta kwako wewe usinitanie.
Wewe chukua hii.
Vai. Unaelewa?
Na tupate kumsikia Kamanda Muliro.
Wasamaria wema wamejitolea, wenye ubinadamu, wenye utu, licha ya kwamba ilikuwa ni ajali mbaya ambayo kama ukiona ule mwili unaweza ukajua kwa nini hata ndugu walikuwa wakipita kwenye hospitali wasiweze kumtambua ndio yule, mpaka watu walipokuwa na utulivu wakatambua. Kwa hiyo tunarudi kwenye mlengo ule ule wa kutengeneza tukio la kufikirika kabla ya kusikiliza vyombo vyenye mamlaka ya kisheria ya kufanya shughuli hizi kitaalamu na kiuchunguzi na kutoa taarifa. Kwa hiyo unalazimisha tukio lisiwe Ubungo external Mabibo, na unalazimisha tukio mwili ule usipelekwe kwenye makuburi, zahanati ya makuburi ile kituo cha afya, na unalazimisha tukio sasa maiti isipelekwe mochwari ya Mwananyamala, kwamba lihamie huko ambako watu sio wataalamu wanaojisemea kama ambavyo wamekuwa wakisema mara kadhaa kwamba Tukio hili ni la Temeke. Sasa Jaji Biron, miongoni mwa majaji wa kwanza kabla na baada ya uhuru, aliwahi kusema yafuatayo: suspicious, yani mtu amejengeka kwenda kwenye hisia, kila jambo hisia. Na koti alisema suspicious however strong it is cannot take part of the truth. Kwa hizo hisia zinazolazimishwa hata zikiwa kubwa na kuonekana zina nguvu kiasi gani, haziwezi kubadilisha ukweli wa jambo fulani. Kwa hiyo hakuna ubishi, huyo bwana Ulomi amekufa. Hakuna ubishi, amekufa kwa ajali. Hakuna ubishi, Wasamaria wema binadamu wamemsaidia kumkimbiza kujaribu kuokoa maisha yake mpaka kituo cha afya cha Makuburi. Hakuna ubishi, kituo cha afya cha Makuburi hakina chumba cha kuhifadhi maiti. Kwa hiyo ni lazima baadaye watu wanaohusika na taaluma hiyo kumpeleka Mwananyamala. Na hakuna ubishi, aliyekufa ndio yule. Hakuna ubishi, baada ya mtu kufa kwenye ajali mbaya huwezi kumkuta katika sura ile ile unayotaka wewe. Sasa haya mengine tunarudi kwa Jaji Biron. Sasa ukilazimisha hisia, fikra, mitizamo, hata zikiwa kubwa kwa kiwango gani, kama baadhi ya makundi ambavyo yamekuwa yakifanya, hayawezi kubadilisha ukweli wa jambo.
Hakuna ubishi. Makuburi pale hakuna chumba cha kuhifadhia maiti, hakuna ubishi. Wasamaria wema ndio wameshamuokota, wakamweka wakampeleka Mwananyamala, hakuna ubishi. Aliyekufa ndio huyo, ndio kashakufa.
Kweli?
Hakuna ubishi.
Ndio.
Unabisha nini sasa?
Hakuna ubishi.
Hakuna ubishi.
Hakuna ubishi.
Yaani aliyekufa ndio huyo. Pale
Hakuna ubishi.
Hakuna ubishi. Ajali ndio imetokea hapo hapo external.
Hakuna ubishi.
Hakuna ubishi. Na pale hakuna chumba cha kuhifadhia maiti.
Hakuna ubishi.
Lazima mpeleke wapi? Mwananyamala. Hakuna ubishi. Watu wa Salamu wakamuokota wakampeleka huko.
Hakuna ubishi.
Sasa mnataka kubisha nini?
Unajua ubishi ambao umekuwa ukijitokeza
hapa hakuna ubishi.
Ni kweli.
Hivi basi hapo hapo.
Hapo hapo.
Hakuna ubishi.
Alikuwa anajaribu kuzungumza ubishi ambao umekuwa ukitokea kwenye mitandao na namna ambavyo walikuwa wanauliza, na ndio maana umeona hata Muliro mwenyewe anakubaliana kwamba kulikuwa kuna 88 na ndio maana hakuna huo ubishi, yani huo ubishi haupo.
Kamanda
Lakini huo ubishi ambao ulikuwa unajitokeza ni kwamba wanasema dakika za mwisho huyu bwana simu yake ilipatikanika akiwa Chang'ombe.
Simamia hapo hapo Robert, simamia hapo hapo. Hilo swali kama muuliza mwandishi. Simamia hapo hapo.
Hakuna ubishi.
Ukiniambia simu ilisoma, wao ni watu wa TCRA. Hao ndugu unaodai simu ilisoma Chang'ombe ni watu wa TCRA, ni watu wa polisi wa Cyber Crime Unit, sababu watu wa Cyber Crime Unit ni sisi na TCRA tunashirikiana nao, na sisi ndio tunasema ajali ilifanyika pale Ubungo External Makuburi. Sisi ndio tunasema hivyo, na sisi ndio tunashirikiana na vyombo hivyo ambavyo vinaweza vikajua location ya mtu. Sasa hao waliokuambia ni watu wa cyber crime wa kwetu au ni watu wa TCRA? Swala ambalo siamini, na ndilo swala hili ambalo nimekuwa nalifafanua hapa. Kundi la watu lenye tabia ya uzushi wenye malengo ya kujenga taharuki. Tukio limetokea mchana kweupe, Wasamaria wema wamejitolea.
Una swali Robert na Chilimo?
Hakuna ubishi.